Ndani ya Ngoko TV, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV kama kawaida. Bwana, mimi nakubali sana wanangu wale wote ambao wameshazama YouTube na kusubscribe channel yetu, lakini pia kama bado umechelewa sana, ile time yako ni kama YouTube au subscribe channel yetu ukaenda sawa sana mwanangu. Nakubali sana. Bwana, leo ndio siku ambayo tuzo za wale wana ambao wamechukua tuzo zao wanazipokelea hapa ndani ya Mahengela. Kama unavyoona kwamba hapo ndani anaendelea na kipo sawa. So kama umeshachukua tiketi yako na tayari uko ndani ya ukumbi, basi subiria tu kuona ni nani ambaye anajibebea leo tuzo ndani ya Mahengela Hall. Bwana, mimi ndo Ligo 24, nyuma ya kamera yupo Lino, nakubali sana, pamoja sana. Eagle Entertainment ndio wametufanikishia hili jambo, pamoja sana na wakubali wanangu. Bwana, mmoja kati ya watu ambao wamezama leo ndani kwenye usiku wa tuzo ni Mzuma Workshop. Nadhani shughuli zake mnazifahamu, na kama kawaida bwana, bro, mambo ni aje?
Aisee, poa sana, mambo vipi?
Kama kawaida mzee.
Aisee, fresh kabisa.
Mimi nachohitaji kujua tu kwamba ni kipi ambacho kimekuvutia wewe mpaka ukaamua leo kuja kutazama watu ambao wanatoa tuzo zao ndani.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kukutana hapa kwa siku ya leo, lakini pia nipende kuwapongeza watu wote ambao wameweza kulifanikisha hili. Lakini jambo lingine ambalo naweza kuzungumza ni kwamba tuzo hizi zina maana kubwa sana kwa vijana, zita inspire watu wengi kufanya vitu vizuri. So tutegemee vitu vizuri zaidi kutoka kwa vijana kutokana na hiki ambacho kinatokea leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia kwa fursa kama hii.
Ndio. Kuna vijana hawaelewi nini maana ya tuzo na hawajui umuhimu wake. Hebu kama unaelewa kidogo, hebu kidogo jaribu kuwapata mawaidha kidogo ili kuelewa nini maana yake na inaleta nini kwenye jamii.
Unaweza ukarudia swali kidogo?
Nasema kwamba kama unaelewa nini maana ya tuzo na kama unaelewa umuhimu wa tuzo kwenye jamii, hebu ueleweshe kidogo vijana.
Sawa, nimekuelewa. Tuzo, kitu cha kwanza katika tuzo ambacho mimi ninaelewa ni heshima ambayo anapewa mtu kulingana na kile kitu anachokifanya. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni heshima kubwa wanapata watu, na ni fursa pia kwa watu wengine wanaweza pia wakatumia fursa hiyo katika kufanya vitu vizuri, nao wakapata heshima ambayo wanapata vijana ambao wapo kwenye categories tofauti tofauti ambazo tunakwenda kuzishuhudia kwa siku ya leo.
Sawa kabisa. Najua kategori zipo nyingi, lakini wewe ni kategori gani ambayo imekugusa na ndio umekuja na imekuvutia ambayo yakufanya ufike hapa?
Na kila sehemu pia ina watu wake, unajua, na kila mtu ana vitu vyake vya tofauti, lakini mostly mimi nimependa, natamani nimuone piga picha mzuri, madirector wazuri, unajua, nataka niwaone watu wenye mvuto, wengine siwajui, kwa hiyo nataka pia niwaone. Ndio, ya, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kimenivutia mimi, nataka nimebezi sana kwenye watu wa graphics, watu wa picha, ya ndio nataka niwaone hao madirector pamoja na photographers,
Kwa nini imekuwa ni upande wa maphotographer?
kwa sababu wao ni watu ambao pia wanatutangazia kazi zetu, wanatufanyia kazi zetu. Ni watu pia ambao wanasupport vile ambavyo sisi tunavifanya. Kwa hiyo natamani sana nione, kwa sababu nahisi kutakuwa na best pictures ambazo watakuwa wamezipiga. Sijapata bahati ya kuziona, lakini ile ni wale wanafikisha ujumbe kwa urahisi kwa kazi wanazozifanya, hususan ni kazi za graphics. Kwa hiyo pia tunaweza tukawatumia hao kufanya matangazo na nini, kwa tunaangalia who is the best. Yeah.
Okay, asante sana ndugu.
Alright, shukrani sana.
Nakubali sana. Nenda ka enjoy ndugu yangu. Bro, inawaje bro?
Haya, sawa, wapi?
Shwari kabisa.
Shwari, mambo.
Poa kabisa.
Niambie.
Hebu niambie kwanza ni kipi ambacho kimekuvutia mpaka leo ukaamua kuja kutazama watu wanapewa tuzo ndani?
Nataka nione, unajua tuzo ni hamasa. Inabidi watu waendelee kutambua mchango wa watu kwenye harakati zao wanazofanya. Kwa hiyo tuzo ni kama motisha fulani hivi ambayo inamfanya mtu aendelee kutoka sehemu moja kwenda nyingine, asiachie hapo hapo.
Hebu niambie ni kategori gani wewe ambayo ndio imekugusa zaidi na ndio umekuja kuitazama kwa wingi?
Piga picha.
Piga picha. Why imekuwa hivyo?
Piga picha ndio kila kitu. Dunia hii bila picha haiendi.
Kwa nini?
Yani picha ndio kila kitu. Picha kwa uhalisia, picha zimesimama, lakini picha ndio zinatembea. Bila picha, yani hii dunia sasa hivi ya utandawazi haiwezi kaenda. Ukitaka kuangalia mtandao, umetengenezwa mtandao, lakini kila kitu kipo kwenye tuseme internet.
Internet ni muunganiko wa picha, sawa, sauti na video, au wanaita video kwa Kiswahili na video. Umeshaona? Kwa hiyo muunganiko wa hivyo vitu ndio vinatengeneza utandawazi. Umeshaona? Kwa hiyo bila utandawazi, yani uko nyuma ya dunia.
Kwa hiyo kuna watu ambao hawaelewi nini maana ya tuzo na umuhimu wake. Wewe kama unafahamu kidogo, naomba tudokeze kidogo tu.
Tuzo ni kama kumtunza, yani kama kumpongeza mtu kwa kitu alichokifanya. Ikawa tuzo huwa iko kwa ajili ya mazuri, sio kwa ajili ya mabaya.
Kwako wewe unaipokelea vipi?
Mimi tuzo nakiona ni kitu kimoja kikubwa sana, na tena kama ilichelewa kuanzishwa tu, lakini tuzo naamini hata mwakani inabidi waongeze category. Kuna category kama za mjasiriamali bora, kuna category kama ya mwanamitindo, umeshaona, ili waweze kuangalia na nyanja kama hizo za biashara, ujasiriamali, mitindo, unaona, sanaa, isibezi katika nani wigo mdogo, maana tuzo wigo mkubwa, wigo pana.
Kwa bwana kubali bro. Bwana, kama ulivyosikia Mzuma ametoa ushauri wake na amesema katika kategori ambazo zimeandaliwa hapo, kuna kategori ambazo zimepelea na zitakiwa ziongezwe. Bwana, mimi naitwa Kiligo 24, mambo magharibi, mwisho wale nakubali sana wanangu, zama YouTube, andika Ngoko TV, subscribe channel yetu. Pamoja sana. Asante sana bro. Poa poa. Brother, karibu sana ndani ya usiku wa tuzo.
Tunashukuru Mungu, asante sana.
Umependeza sana bro.
Asante.
Ndio. Na ni kipi ambacho kimekuvutia wewe mpaka ukaamua kuja leo kutazama vijana wakipewa tuzo?
Kilichonivutia zaidi ni jinsi Kuku alivyokuwa mbunifu na ni mtu ambaye ameanza, namuona na anafanya vizuri, kwa hiyo nimeamua kuja kwa ajili ya kumpa support.
Ndio kabisa.
Naam.
Tunahitaji kufahamu wetu nani, lakini pia unapatikana wapi?
Anapatikana Sengerema, naitwa Hkaka. Kwa wale wazee wa zamani kidogo kwenye entertainment naitwa Crazy E. Naam.
Umekuwa mara nyingi hatukuoni sana kwenye matamasha au kwenye party za hapa, lakini kwenye hii ya usiku wa tuzo tumekuona. Kwa nini?
Ni aina ya matamasha. Mimi mara nyingi nimekuwa nikihudhuria matamasha ya dini na matamasha ya kistaarabu. Sasa hii ni pamoja ni tamasha ya kistaarabu kama hii usiku wa tuzo ambao inahusisha watu wote. Sasa unajua utu uzima kidogo umeanza, kwa hiyo kwa yale matamasha ya vijana tunawaachia vijana, lakini hii ni kitu ya pamoja ambayo inahusisha watu vijana pamoja na watu wazima kidogo. Naam.
Kwenye utoaji wa tuzo kuna kategori nyingi, lakini pia wewe kwa upande wako unaona kuna kategori gani ambayo imepelea?
Kategori ya kwanza ya uandaji matamasha. Katika historia ya uandaji matamasha, sisi Sengerema ndio tulikuwa watu wa kwanza kuandaa matamasha. Baadaye tukaondoka tukamwachia Kuku. Sasa naona Kuku naye anaondoka, kuna vijana chipukizi. Kwa hiyo ni kategori ambayo naipenda, ina maana ni kitu ambacho kitaendelea kuwepo na napenda kuendelea kuona waandaaji wengine wapya. Naam.
Unaona kategori gani ambayo imepelea sasa wewe unatamani ingekuwepo lakini hujaiona?
Kategori za ubunifu ambao mfano kama utaona kwa upande wa vijana wa kiume nimeona kuna mpiga picha na kuna mwanamuziki bora chipukizi. Lakini pia tungeangalia vipaji vingine. Nimeona kuna makundi Sengerema, kuna makundi ya dancers. Kwa hiyo kama wakati mwingine basi iwepo kundi bora la dancer. Kama kuna makundi, nimeona kuna kundi kama Wasafi, kundi nini sijui, basi pia yale makundi na yenyewe yaingizwe katika kategori ya tuzo. Naam.
Asante sana bro. Mungu akubariki sana. Bwana, huyo alikuwa ni Hkaka kama kawaida, pia umetoka kupiga story hapa kwenye red carpet ya usiku wa tuzo. Bwana, jambo ni moja tu. Leo tumekuja kumkabidhi tuzo yule ambaye anastahili kuchukua tuzo ndani ya usiku wa tuzo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2021. Leo historia inaandikwa hapa. Mimi ni Kiligo 24, Mwamba Magharibi, lakini pia nyuma kamera yupo Lino. Nakubali sana wanangu, pamoja sana.
Il est une femme qui l'aime. Trop de funny, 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 maman. Et trop de funny, funny, funny pour toi. Elle est un mari qui l'aime. Il est une femme qui l'aime. Maman. Et trop de funny, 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 Aide-moi te demander des fort et dans les portes.
Ndio, mambo vipi?
Safi kabisa, mambo safi.
Shwari, karibu sana ndani ya usiku wa tuzo.
Asante sana.
Umependeza sana bro.
Nashukuru sana.
Ndio. Hebu niambie bro, ni kipi ambacho unazingatia sana upande wa mavazi?
Na katika mavazi kwamba namna ambavyo naweza nikavaa katika mavazi, namna ambavyo vazi lolote ambalo linaweza likamtoa kijana wa Kitanzania, kijana wa Sengerema akaonekana katika muonekano mzuri.
Ndio.
Ndio.
Hebu niambie ni kipi ambacho wewe kimekukosha leo ndani ya usiku wa tuzo na ambao kaamua leo kuhudhuria?
Katika usiku wa tuzo nimefurahishwa na namna ambavyo zimeandaliwa, namna ambavyo mpangilio mzima kabla ya tukio siku ya leo ambavyo zimekuwa zikiwa promoted mpaka kufikia siku ya leo. Nimeingia ukumbini, nimekuta sehemu imeandaliwa vizuri kabisa, kila kitu kimeenda vizuri kabisa, mpangilio wa stage uko vizuri, sound iko vizuri. Naamini hata katika tuzo zenyewe zinazokwenda kutolewa zitakuwa katika mpangilio mzuri.
Ndio. Hebu niambie, nadhani umeangalia mtanange mzima toka tuzo zimeandaliwa kuanzia kwenye kupigia kura mpaka leo siku ambayo ndo watu wanaenda kugawiwa. Hebu niambie wewe uliona vipi na mwitikio ulikuwaje kwa mtaani?
Mtaani mwitikio ulikuwa mkubwa. Mimi mwenyewe siishi Sengerema, naishi Mwanza, lakini nimekuja kwa ajili ya issue hii, lakini ninaamini kilichoandaliwa na namna ambavyo watu walivyokipokea katika siku za mwanzoni, naamini kitakwenda kutokea vizuri kabisa katika usiku wa leo.
Umesema wewe ni mtu ambaye umetokea Mwanza.
Ndio.
Hebu niambie, Ndio.
Mkazi wa Sengerema hapa.
Lakini mnaambia ulipata vipi hizo taarifa, kupitia social media au uliambiwa na mtu?
Nilipata kupitia social media.
Social media gani?
Ngoko TV.
Ndio.
Ndio. Ndio nilipata nikafuatilia namna ambavyo ilikuwa zikienda, naamini kila kitu kitakwenda vizuri.
Pamoja sana bro.
Asante sana.
Nashukuru sana, karibu sana. Enjoy. Poa poa. Eh bwana, pamoja sana. Kiliko 24 ndio nipo kwa red carpet leo. Napiga story mbili tatu na wageni waalikwa ambao wameingia leo ndani ya usiku wa tuzo. Eh bwana, pamoja sana. Usisahau kutazama YouTube na kusubscribe.
Uliweka pamba masikioni, utazeeka vibaya asiku je. No, no, no. Unaenda mishe mishe nani amepotea kubali.
Umeachwa. Unakula zile bata batani samaki mdomoni na kuku zake zote, lakini kikubwa zaidi ni usiku wote zipo kwa ajili yako, lakini tiketi ambapo getini ni shilingi 10,000 VIP. Ukitaka kujimix na masela kibao sana, una enjoy kivyake wetu kipango zaidi, unalipia shilingi 6,000 tu, alafu tunakutana ndani tunapata burudani, lakini baada ya dakika chache tunaanza kupandisha moja baada mwingine, burudani zipo.
Zingua, mvua ikazingua, hivyo inabidi tukimbizane sana na muda, au sio bana? Sasa basi, zoezi linalokwenda kufanyika hapa ni lile lililotuleta hapa. Tunakwenda kutoa tuzo kulingana na utaratibu ambao tuliuweka. Nataka niongee kitu kimoja. Wakati tunatengeneza, tutaomba mchango wenu wadau, na sehemu ambapo mnahisi tumefanya vizuri pia tutahitaji pongezi zenu. Katika tuzo hizi tulikuwa na utaratibu wa upigaji kura, na katika upigaji kura kuna mambo mengi. Kama ukufanya kazi kubwa ya kushawishi wale ambao unaamini ni watu wako wa karibu katika kukupigia kura, kwangu mimi hata kama ni star. Kwa hiyo kama kutakuwa na mawazo, maoni na nini, mtakutana na hiyo timu ambayo itakuwa inafanya hiyo kazi. Hivyo lazima tugawane majukumu. Mambo ni mengi, lakini kubwa, wale walioshinda muwapokee kama washindi, na walioshindwa muwachukulie kama watu ambao hawakupata kura nyingi. Next time wanaweza kufanya vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo ndugu zangu, bila kupoteza muda, ni hayo machache. Tutakuwa na watu ambao watafanya kazi ya kutoa hizi tuzo, lakini pia tutakuwa na screen yetu hapa.
Kwa ajili ya kudisplay zile category. Mtaona watu waliokuwa wakishiriki katika tuzo hizo. Mwisho wa siku atapatikana mshindi mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe watulivu. Kama mtu atachukua tuzo yake, eneo la kupigia picha ni lile kule, hatupigii picha hapa. Niwaombe sana tuwe watulivu. Wamekuwa wakisupport sana kazi nyingi za vijana, na litani yao inawezekana wasipate faida kwa kipindi hiki. Tuwaombe wasisite kuendelea kuwasaidia vijana mbalimbali ambao wanakuwa na uhitaji mkubwa katika ofisi yao. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakuwa na kazi yake anataka iwe katika kiwango kizuri, ni vizuri akaona Mzuma, watawafanyia mambo ya graft, kila kitu wanafanya jamaa. Lakini pia niwashukuru Ngoko TV. Ngoko TV nao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika uandaji wa tuzo hizi. Lakini pia nimshukuru mbunge wa jimbo la Sengerema, naye amekuwa na mchango mkubwa katika hili. Mwakani tuzo zitakuwa kubwa sana kuliko hizi, kwa sababu mwaka huu tulitegemea tuzo nyingi tuzitengeneze za aina moja, lakini tulivyoenda kununua tuzo tulipata changamoto pia. Lakini wale waliotuzia tuzo hizi, wale Wahindi, walituambia kwa mwakani tuweke oda at least miezi mitatu ili tuzo zikatengenezwe China, zije zikiwa zimetengenezwa moja kwa moja. Kwa hiyo mwakani tuzo zitakuwa kubwa kuliko hizi. Lakini pia hata tuzo tulizotoa mwaka huu, sisemi kwa ubaya, huwezi ukazilinganisha na tuzo ambazo zimetolewa Mbeya. Ila kwa sababu watu wa Sengerema pia mna tabia hizo za vizalau zalau, pia endeleeni na dharau zenu. Muendelee na dharau zenu. Chukueni, linganisheni na tuzo zilizotoka kwa wasanii wa filamu Mbeya. Lakini pia Dani yuko hapa, sababu ya mwaka ujao na miaka inayofuata. Kuna wakati tutapata hasara, lakini kuna wakati tutapata faida. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana wote mlio support hii project. Mzuma na timu yako, japo mtapata muda baadaye wa kuzungumza, tutaongea. Nisiwachoshe. Tunakwenda kuanza na kategori moja baada ya nyingine.
Yesu Kristo. Nipo kwa ajili ya kutoa tuzo kwa naomba wale mnaohusika na tuzo. Tuzo ya heshima inakwenda kwa MS System,
Bwana, makofi mengi sana kwa MSCC DJ Mbete, mwakilishi wa MSCC.
mwakilishi wa MS System.
Yeah.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Sisi kama MS System, wadau wa burudani hapa Sengerema, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Eagle Entertainment kwa hiki walichoweza kutupatia kwa kuthamini mchango wetu katika kazi hizi za burudani. Asanteni sana.
Asante.
Asanteni. Habari za jioni. Niko hapa kwa ajili ya kutoa tuzo. Sherehe safi. Naomba tusikilize mshindi wetu. Anaitwa Red Shell.
Asante, asante DJ.
Madada mliomo humu ndani, sema ukweli, mmependeza, japokuwa hamjavaa nguo za ndani. Namaanisha hamjavaa nguo za ndani ya wilaya ya Sengerema, mmevaa nguo nje za Europe.
Naomba sekunde 30, sekunde 30, Mushidi Amobwai chapo hapa stejini kwa picha.
Na Scott Boy. Scott Boy, please.
Kumtambulisha na kumtaja na kumpa tuzo hii Mzuma. Njoo katika stage.
Cha tuzo ya mwandaaji bora chipukizi, kura 313, Ben Entertainment.
Asante DJ, asante.
Mko poa kweli? Mbona mmepoa poa hivi? Hebu piga kelele kwa Beni Entertainment. Ya kila tena piga kelele. Kwa hichi mlichonionyesha na kuniheshimisha, ninaenda kufanya vitu vikubwa 2022 hapa hapa, ni zawadi kwenu. Asanteni sana.
Jioni tena nimeitwa hapa kuja kumtaja MC bora. Aliyeshinda katika kipengele hiki cha MC bora ni Winnie Bwilia.
Asante DJ. Kazi yangu ni moja tu. Habari za jioni mabibi na bwana. Nimepewa kazi moja tu ya kutangaza mshindi wa kipengele cha mpiga picha. Mshindi namtaja kwenu, anaitwa Zaoro.
Tambulisha ni mrembo. Hili jina linanipa pressure kulitaja, ila naomba nilitaje. Ni mshiriki namba 27, kura 153, Flora.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuzo inayohitaji hapa ni tuzo ya mshiriki namba 5, Attractive Young People, anaitwa Amo Gwai.
Inakuwa iko sana, anaita Amo Gwai. Hey! Kuna makofi mengi sana kwa Rhino.
Oh, congratulations, you are the best and
Ibana, makofi mengi sana kwa Rhino.
okay?
Tunakupa dakika moja ya kushukuru mafanzi waliokupigia kura na mashabiki wako wote. Rhino.
Jamani, asanteni mabibi na mabwana kwa tuzo hii ya video director bora Rhino. Ila waliosababisha kupata hii tuzo kuna wengi, kuna RZ Short Film account ya YouTube, wanaofanya clip wapo wengi, kuna kina Boni, Dogo Kausari, wapo watu kibao na wengine hawajafika hapo, ila asanteni sana.
So big up, big up.
Ati Ibana, bado tunazidi kutoa tuzo, zipo Mimi nikiangalia tuzo unaona kama bado zipo kama 10 hivi. Alielewa zaidi naye atapata tuzo.
Niseme nisiseme? Hebu pigeni kelele, mbona mshindi mnamjua je? Eh bwana, ni mshiriki mwenye namba 35. Scofield.
Wote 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 wote.
Shukrani zangu za dhati kabisa kwa ndugu yangu Alex Video Production. Wanatengeneza hili wazo, Alexi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitakiwa waingie katika kategori, lakini baada ya kazi kwa mara ya kwanza ndio tunatoa tuzo. Hatuna uzoefu mkubwa sana na tuzo, lakini kupitia hizi tuzo tumejifunza mambo mengi, na imani kuna sehemu inawezekana tumekosea, sisi ni binadamu. Katika kuboresha, nafikiri tutaangalia yale ambayo tumekosea. Nimetaka support kwako. Nilikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, ningeweza kulipa magharama yote haya, lakini bado wewe ukaona isiwe tabu kwamba katika hizi gharama kubwa ambazo napaswa kuikaa ni bora ukazipunguza kama ulivyofanya. Shukrani sana, endelea kufanya kazi na vijana, endelea kufanya kazi na rika lote la watu wa Sengerema. Endelea na moyo huo. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu, mdogo wangu David. Najua moment unayopitia mdogo wangu ni ngumu sana, na inawezekana katika hizi tuzo ulipaswa uwe mmoja kati ya wasimamizi wa hizi tuzo, lakini kwa sababu ya mambo yanayotokea hapa katikati hakuna anayeomba mambo yawe hivyo. Next time Mungu atajalia, tutaendelea kuwa wote katika timu hii. Lakini pia nimshukuru mke